Mawaziri wafanye kazi, waache kufikiria urais.
Adela Oscar, kuna sehemu hapa katikati tulikosea. Miaka ya katikati watu wengi wa viongozi wengi wanaanza kuzani urais ni kitu rahisi. Hapa miaka hii 15 iliyopita watu wengi, viongozi wengi wanafikiria urahisi sio kitu rahisi. Ya, lakini
Nini kinafanya waone ni kitu rahisi?
Hapa katikati labda kuna marais walifanya mambo kuonekana kuwa simple. Lakini mimi nakumbuka utawala wa Mwalimu hatukuona mtu anatamani kuwa rais. Utawala wa hayati Mwinyi vile vile. Hata zile tetesi za kusema anaweza hivi ni Salim ni nani ni nani nani havikuwepo.
Zile anado.
Hazikuwepo. Tukaenda hata utawala wa Rais Mwinyi wakati anatafutwa rais wa awamu ya tatu, yani haikuwa kitu rahisi sana mtu kuwa rais. Kwa hiyo tukaacha tu vitu viende. Lakini hapa karibuni unaweza kumkuta naibu waziri, mtu ambaye hajawahi hata kuwa mbunge, ana dream kuwa rais. Alichosema Mheshimiwa Shabiby ni sawa. Sisi ndoto tunazijenga wakati hata wakati ule tunakuwa I want to be pilot. I want to be unaelewa zile I want to be a doctor, I want to be Lakini kuna sio mbaya kuota, lakini wewe una hadhi gani unavyojiona au unavyojifikiria kuongoza Watanzania wote.
Lawyer, nini nini.
Lakini pamoja na yote hayo vile vile kwa hao ambao wanajaribu kuota wanadhani sisi tunawafikiriaje wao. Wanaanza kuota mapema sana. Ndicho alichosema mheshimiwa. Rais lazima atoke kwenye watu ambao labda walikuwa kwenye cabinet, sisi nini.
Kwetu sisi ambao ni jamii, yeah.
Lakini watu wanaota mapema sana kuwa maraisi kiasi kwamba hata wakati wa utendaji wao unavyoendelea, wao wanaota kuwa maraisi na wanaongea hata na viongozi wengine wa kawaida hivi au wafanyabiashara au nani, kuonekana kwamba wanaota hiyo. Sisi tulikuwa tunaelewa kwamba rais yani anatokea tu dakika, yani anaandaliwa, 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 alafu dakika za mwisho anatokea tu pale kwamba hivyo.
Anaandaliwa, rais anaandaliwa.
Lakini sasa hivi watu hawataki hiyo, wanataka kuforce kingi.
Mtu anaona kwamba hata mimi naweza,
Wanaanza kuforce kingi mapema, na kiasi kwamba ambacho hata rais wa wakati huo anajua, waziri mkuu anajua, makamu wa rais anajua, kila mtu yani anazieneza hizo ndoto kwa wafanyabiashara wote, kwa watu wote, medias na kila mtu.
kwamba huyu.
Ndicho alichokuwa anasema Shabiby. Yaani kwamba kuna shughuli sasa hivi za cabinet na watu wengine wanavyojitambulisha kwa watu kwamba wao, lakini kusema kweli hakikuwa kitu rahisi kwa miaka hiyo. Ila sasa hivi inaonekana tu kwamba mbona inaonekana kama hiki kitu mimi nakiweza tu kiurahisi.
Jana na leo. Jana na leo.